Manahodha pande zote mbili wako pale mbele ya waamuzi wa mchezo, wanakwenda kukubaliana nani ataanzia lango lipi na kumalizia upande upi. Mwenye dhamana kutafsiri zile sheria 17 katika dimba la kati hapa Kaitaba Stadium, anafuatilia kila kitu kitendaje. Karibu sana, safari inaanza namna hiyo. Ni ligi kuu ya NBC, kile ambacho kilikumbukwa muda mrefu sana na wadau wa kabumbu Tanzania, Kagera Sugar na Young Africans. Salam Dar es Salaam, salam Kagera, salam Tanzania. Galiwango naingizwa cross ile, lakini mpira uko mbali sana. Deogratias Judica Mafie. Mafie anamimina cross iko ndani ya box ile, cheza header ile inakuwa ni goal kick. Alikwenda juu, alimimina hii Deogratias Judica Mafie, nyota wa zamani wa biashara, lakini katua. Datus Peter Alex ameona pa kupeleka mpira ule, washindane mbio. Haya, anaachia Bed, ni off target. Baraka Yusuf Abeidi alipita katikati yao. Kagera Sugar amekosea mara mbili. Young Africans bado hayajaonekana makosa yao. Baraka Yusuf Abeidi aliachia mkwaju ambao maamuzi yake yalikuwa sahihi, lakini mahesabu yake alikataa. Sidefu imeweka Deogratias Judica Mafie yuko pale, piga moja kwa moja Deogratias, ni off target, anauma meno, hesabu zake zimegoma. Na kabla mchezo walikuwa wameshacheza dakika 119, kicheza mechi 4 na hii ni ya 5. Deogratias Judica Mafie. Gift Fred Kwasi Tola yao ameipata njia, Kwasi Tola yao anaingiza cross ndani ya box, cheza heda ile inakuwa ni mali ya Ramadhani Mohamed Chalamanda, anauma meno Maxi Mpia Nzengeli, lakini hawaoneshi kuwa tayari kwa hilo. Kwasi Tola yao aliingia Nzengeli akaucheza mpira ule ambao umekwenda kutua moja kwa moja mikononi huyu hapa, na huyu ni Farid Maliki Musa Shaha, amemtafuta, amepata njia. Farid Maliki ambabatiza Deogratias Judica Mafie, inakuwa ni kona. Wapi pa kuweka mpira huu? Pacome amepenyeza ndani ya box, Max yuko pale, lakini si mtu tu wa kubeza. Sidhani kama anampongeza Chalamanda, anapongeza move ilikuwa nzuri. Pacome Peodoh Zouzoua piga mpira ule ambao unaelekea katikati na wanaochukua Yanga. Salum Abubakari Salum alidrive parefu mno, zikawa ni hesabu nzuri kwa Abdalla Rajabu Mfuko. Amepata shida wakati ule alipokwenda chini, halikuwa jambo ambalo limepita tu hivi hivi. Wameanza chini chini, Disan Galiwango. Galiwango anaingiza cross ile, cheza head ile, unaweka kwenye net. Mwamuzi anainua mkono juu kuashiria kwamba ilikuwa ni offside. Iliingizwa hii kwenye marejeo ya picha, haikuwa offside kwenye marejeo ya picha, lakini hii ni faida ya picha ya marejeo ambayo mwamuzi haipati, lakini wanapata faida Yanga, na kadi ya njano ya kwanza ya mchezo inatoka kwa Datius Peter Alex. Hiki ndio kitu cha kwanza anakiingiza mwamuzi kwenye kadi yake ya njano. Pacome alikuwa anatafuta njia. Dakika 45 za kipindi cha kwanza katika mchezo huu wa ligi kuu ya NBC zinakamilika katika uwanja wa Kaitaba. Maxi Mpia Nzengeli amefanya kila kitu, lakini hesabu zimekataa. Lakini kati ya mabao 8, 4 yamefungwa kipindi cha kwanza, mabao ya Kagera Sugar, na 4 mengine walifunga kipindi cha pili. Lakini leo kipindi cha kwanza kimeenda kapa. Tusubiri kuona kipindi cha pili kitakuwaje, na ndivyo ambavyo kimeanza. Karibu sana Kaitaba Stadium. Clement France Mzize anaingia Gnadu Gwede kuchukua nafasi ya Mzize. Mbaraka Yusuf Abeid amepenyeza pasi, imekubali. Wako kwenye nafasi nzuri Kagera Sugar kufanya jambo mashaka. Cha mkwaju ule. Uhu. Alma Nusura, jinsi ambavyo amejenga shambulizi ilikuwa ni kama utani. Mikononi mwake Metacha Boniface Mnata ni kama utani, lakini nawapa faida Kagera Sugar, inakuwa ni kona. Hamis Ibrahimu amemwona Kibabage, Kibabage amemwona Pacome Peodoh Zouzoua. Zouzoua anaingiza cross ile, cheza header ile, ni goal kick. Wow! Alma Nusura.
Trabzonspor ya Uturuki, na ndio timu yake ya mwisho kabla kujiunga na Young Africans. Iliingizwa cross nzuri, namna ambavyo alicheza heda. Hata hivyo kibendera kilikuwa juu cha line one. Huyu ni Dickson Nixon Job, Pacome Peodoh Zouzoua. Zouzoua kamata mpira ule, Ramadhani Mohamed Chalamanda anawambia doze doze doze, easy easy. Ilikuwa ni surprise shot, licha ya kuwa mwili wake kuna namna ulieleza kwamba anataka kutoa pass, lakini akaachia mkwaju ule. Ni NBC Premier League. Nixon Clement Kibabage anaingiza cross, yuko pale Pacome. Ho! Pacome, mambo yamekataa leo. Hii nafasi ambayo aliachia mkwaju aliupiga kwa ustadi mzuri mno, lakini vipimo tu vimezidi, sawa tu na mzani wa magoli ambao ni bila bila mpaka sasa. Amecheza foul katika eneo hatari mno, katika ile nusu duara ya eneo la box ya 18. Pacome anatamani waendelee kutibiwa pale pale. Joseph Gwede Nadu alichezewa ndivyo sivyo na Deus Bukenya, ndipo shida ilianzia mbele ya mwamuzi, zikiwa zimesalia dakika 9 tukamilisha dakika 90 za mchezo huu. Timu zote zina pressure. Pacome amekumbatia mpira ule, anamwambia takaa hapa hapa, ndipo ambapo tunatakiwa kupigia mpira huu. Deus Bukenya yuko booked kwenye kadi ya njano. Pacome gonga mpira ule, inakuwa ni kona. Kadi ya njano ya tatu. Ali Nasoro Idi naye anaingia katika kadi ya njano ya mwamuzi wa mchezo huu katika eneo la hatari kabisa. Gwede aliseti hapa kwa kitafuta assist, pengine akachagua kudrive. Shekan Ibrahim Hamis anakwenda kuanzisha Ramadhani Mohamed Chalamanda. Mwamuzi anasema hapana, unaletea janja janja, kadi ya njano nyingine. Kadi zinatembea, si mchezo upande wa Kagera Sugar. Ashaitoa hiyo, haifutwi. Joseph Gwede Nadu akamtengea, akamwambia haya, nenda kwa heshima. Ramadhani Mohamed Chalamanda. Mwamuzi akasema usinichezee, nakupa kadi ya njano na ukiniletea mzaha. Yeye akafanya jitihada kuita madaktari mwenyewe Chalamanda. Dakika ambazo mwamuzi amejiridhisha kwamba zinatosha. Chini, cheza heda Musonda. Chalamanda, moja kati ya sevu bora sana, sevu za kuihakikishia usalama Kagera Sugar. Musonda alifunga hesabu hapa, lakini akakataa Ramadhani Mohamed Chalamanda. Dakika 2 zimeondoka, 6 zimebaki. Imepambanishwa Musonda, ni kona. Gamondi anasema vipi? Kamonda Ngele Miguel. Gaspar Samuel Mwaipasi. Gaspar ametafuta njia, anaiweka pasi ile Dickson, nafasi lakini Gift Fred yuko pale. Hii pasi alifanya move nzuri. Chalamanda, mpira mrefu utaishiaje? Yes, alama moja itakwenda Dar es Salaam, alama moja itabaki Kaitaba. Mikono kichwani, Shekhan Ibrahim Hamis hakufanya chochote cha ziada, akichukua nafasi ya Salum Abubakar Salum. Dakika 90 timilifu. Ulikuwa nami Gwalugano Mwakalobo. Young Africans wageni katika mchezo hawajapata goli, vivyo hivyo Kagera Sugar. Ulikuwa nami Gwalugano Mwakalobo. Jioni njema.